Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Isaya Benson Mwakilembe, sisi tupo kama tupo ndugu yangu.
Naam, tuliona mpango wa Donald Trump wa kupiga marufuku wahamiaji haramu ndani ya taifa la Marekani, lakini pia vile vile kuwatafutia maeneo ambayo au mataifa ambayo wanatakiwa waende. Tuliona baadhi ya mataifa mengi yalikataa mpango huo, lakini Rwanda yenyewe ilikubali. Sasa sijui ndio ile wengine wakiona challenge, mwingine anaona chances, labda ndio hiyo au ni vipi? Wewe hili unalitazamaje kwanza kwa mzee Paul Kagame kukubali mpango huo? Yaani unalitazamaje katika jicho la kibiashara na manufaa zaidi?
Wako waandishi wa habari na wachambuzi baadhi na baadhi ya watu wanakwambia kwamba jasusi Paul Kagame.
Mhm.
Na ndivyo ambavyo baadhi ya watu huwezi kuwaambia chochote yule anaitwa jasusi Paul Kagame, kiongozi ambaye kutoka wanasema watu kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati kwenye kitengo cha ujasusi basi utamtaja Paul Kagame.
Mm.
Wengine wote sio majasusi, wengine wote waliobaki ni wanasiasa tu, lakini Paul Kagame hasimami kama rais, hasimami kama mwanasiasa.
Mm.
Kagame anasimama kama jasusi, anasimama kama mkombozi, na anasimama kama mzalendo.
Mm. Mm.
Paul Kagame. Tutazungumza mengi sana kuhusu Paul Kagame, lakini aliwahi kuzungumza Tundu Antipas Lissu katika moja ya hotuba yake bungeni, aliwahi kusema kwamba hatumkosoi Julius Kambarage Nyerere kwa sababu tu tunamkosoa. Hapana, tunamkosoa Julius Kambarage Nyerere kwa sababu alikuwa ni binadamu na yeye.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo alikuwa na mazuri yake, alikuwa pia na mabaya yake.
Mhm.
Kwa hiyo tunamkosoa Julius Kambarage Nyerere, na ili binadamu awe amekamilika lazima awe na pande mbili, awe na upande wa mazuri, awe na upande wa mabaya.
Mhm.
Kwa hiyo wakati mwingine hatuwezi kuvaa miwani ambao usoni tukapuuza mambo mazuri na mambo mema ambayo anafanya kiongozi wetu Paul Kagame na kuja swala la uongozi na viongozi ambao kweli kweli wanapambana kweli kweli kwa mataifa yao.
Mm.
Wapo viongozi wao wanapambania matumbo yao, hawa ni wengi zaidi, na hawa wamesababisha Afrika isisonge mbele.
Mhm.
Viongozi ambao wamekuwa wakipigania matumbo yao, hawa ndio wanaoharibu Afrika. Unajua bora Paul Kagame alisema kwamba bora mtu jamaa mmoja alizungumza akasema kwamba ni Mkenya, alisema hivi wanasiasa wa Kenya wanaiba Kenya na kuwekeza Uingereza.
Mm.
Wanaiba Kenya na kuwekeza, yaani unaiba Kenya na kuwekeza nje ya Kenya.
Mhm.
Unaiba nchi yako, unaibia nchi yako alafu unakwenda kuwekeza kwenye nchi nyingine. Alisema kwamba ingekuwa ni wanaiba Kenya alafu wanawekeza ndani ya Kenya, ingekuwa haina tatizo kabisa.
Mm.
Haina tatizo kabisa. Yaani rais aibe ndani ya nchi alafu awekeze ndani ya nchi pale pale, ili kutoa fursa kwa vijana mbalimbali ambao wanataabika na swala zima la ajira.
Mhm.
Ndugu yangu mmoja anayefahamika kama Mbaruku, aliwahi yeye anashinda sana huko mataifa mengine huko.
Mm.
Aliwahi kuniambia kwamba huyu Paul Kagame ni shida, ni habari nyingine.
Mhm.
Sasa Kagame kwa miaka yote ambayo ameingia madarakani tangu 94, kwa upande wa pili alisema kwamba yeye ni kiongozi ambaye hajali chochote, hajali nilizungumzeje, isipokuwa naangalia taifa lake ni taifa linaelekea wapi.
Mm. Mhm.
Huyu ni mzalendo na huyu ni jasusi na huyu ni kiongozi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki ya Kati linapokuja swala la maslahi ya mataifa yake.
Mm.
Kiongozi ambaye yuko tayari Mwakilembe kukosolewa, yuko tayari kuchukiwa, yuko tayari kwa lolote lile, yuko tayari kivyovyote vile, ili mradi nchi yake isonge mbele, yani yeye hajali. Huyo ni mmoja, ni mtu aina ya viongozi ambao wakati mwingine tunawahitaji sisi kama Waafrika.
Mm.
Walikuwepo watu kama akina Muammar Colonel Gaddafi, walikuwepo watu kama wengi wengi tu huko, lakini sana sana ni Gaddafi.
Mm.
Sasa hivi tumempata mwingine anaitwa Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore utamtamani tu, lakini huwezi kuwa kama Ibrahim Traore. Kwa sababu kuwa kama Ibrahim Traore ndio ujitoe kafara.
Mm.
Ujikane nafsi yako wewe zaidi ya mara tatu ukiwa msalabani. Yaani ujikane kabisa. Kuwa Ibrahim Traore sio kazi ndogo, lakini Ibrahim Traore anapigania nchi yake. Tunapozungumzia miaka, ndio maana mwisho wa siku wakina Trump wakina nani hao watakuwa wanaona aibu.
Mhm.
Hata mtu anataka tunasema tunataka tumpindue Ibrahim Traore. Unampindua Ibrahim Traore, umejenga vyoo vya shule katika nchi yako.
Mhm.
Huyu yuko kiongozi anafikiria kupanga njama na Ufaransa ili aweze kumpindua Ibrahim Traore. Kabla hujampindua Ibrahim Traore, angalia taifa lako lile linaendaje, maji yako ya kutosha kwa wananchi wako, umeme huko.
Mm.
Unajua kuna viongozi wenye ni wajinga sana.
Mhm.
Yuko mtu anashiriki eti tukampindua Ibrahim Traore, angekuwa ashapinduliwa. Angekuwa ni wakupinduliwa ashapinduliwa, na muda ukifika atapinduliwa, lakini bila hatutaki yatokee hayo, kwa sababu umpindue kwa lipi mtu ambaye anafanya mema katika taifa lake?
Mm.
Kwa hiyo swala la Paul Kagame umezungumza hayo, na pia vile vile Mwakilembe, kwa viongozi wa Afrika tangu mwanzo mwaka 2017 18 iliibuka kashfa kubwa sana kwamba baada ya Libya, baada ya Muammar Gaddafi kuanguka, Libya iligeuka kuwa lango la walanguzi, lango la wauni.
Mhm.
Pale ndipo biashara ya utumwa ilikuwa inafanyika. Yaani biashara ya utumwa kabisa inafanyika pale Libya. Huyu shilingi ngapi? Dola 100, huyu dola 50, huyu yaani Waafrika wanauzwa pale Libya. Libya hamna utawala, taifa ambalo limefeli, limekufa, taifa ambalo litamaniki. Umeelewa?
Mm.
Lakini Paul Kagame alijitolea pia kuweza kuwachukua baadhi ya watu ambao wamekwama Libya na kuwahamisha ndani ya nchi yake. Kipindi nadhani alikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Masikosei. Hiyo alichukua watu pale Libya ambao wapo mpaka sasa hivi ndani ya Rwanda. Huo ni utu na huo ni Uafrika, Mwakilembe. Lakini unagundua ya kwamba sasa viongozi kama wa Kongo wanalaumu Rwanda miaka yote. Wanamlalamikia Mungu miaka yote. Kongo angefanya, ndio maana wakati mwingine wanampigia kelele Kagame, Kagame, washangaa Kagame yupo tu. Kagame anaua watu, Kagame washangaa yupo. Kwa sababu Kagame ana mengi mema ya kufanya, ana mengi mazuri ameshafanya. Kwa hiyo Kagame inamlinda. Tumeelewa?
Mm.
Wakongomani bado ni wezi wote, nchi nzima Kongo wezi. Sasa tumekuwa na nchi ambayo wanakuwa Kongo nchi nzima wezi kwa ajili ya kuchukua.
Sasa sasa Mpoke.
Ninarudi kwako kwamba Kagame mbali na yote ambayo tumetoka kuzungumza, kuwapokea wakimbizi wahamiaji kutoka upande wa Marekani.
Mm.
Lakini pia vile vile hiyo ni biashara kama biashara zingine.
Mhm. Mhm.
Lazima uwe na akili timamu kiongozi. Yaani Trump yeye kama Trump anafanya biashara duniani.
Mm.
Tumeelewa? Sasa mkataba anataka madini ya Kongo.
Mhm.
Lakini Paul Kagame yeye kama yeye anafanya biashara lakini kwa mataifa, kwa maslahi ya nchi yake.
Mm.
Haya, mataifa mengi Trump ameomba, jamani, wako wahuni huko wamekwama.
Mhm.
Wako wahuni huko waliingia Marekani kinyemela. Wako wahuni huko hawana vibali. Tunafahamu Trump ni mbaguzi wakati mwingine.
Mm.
Ni mbaguzi kweli kweli. Lakini ifahamike ya kwamba mataifa mengi yalikataa kupokea wahamiaji kutoka Marekani kuingia ndani ya Rwanda. Sio, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini Rwanda kuingia ndani ya mataifa yao, lakini Rwanda amekubali. Hiyo ni biashara Mwakilembe kama biashara zingine. Hapo Rwanda atapewa milioni 400, milioni 500 kujenga makazi. Sio, umeelewa?
Mhm.
Atapewa milioni 200, 300 kujenga vyuo. Maana amesema hivi Kagame kwamba watu waje Rwanda, huku watasoma, huku watafanya kazi, huku wataishi, huku watapewa ajira. Hizo ni package Mwakilembe, uelewi kwamba lazima Marekani atoe hela kwa serikali ya Rwanda ili ijenge vyuo, ili ijenge miundombinu, ili wajengee nyumba, ili wajenge, yaani lazima Marekani itoe hela. Umeelewa? Anayenufaika ni nani?
Sawa sawa.
Anayenufaika ni nani?
Ah,
Anufaika Rwanda. Kwa Mwakilembe, japo kuna mkataba mwingine ulisainiwa na upande wa Uingereza. Pia Uingereza vile vile mwenyewe tujajua wameishia wapi. Ndio mwalimu.
naam, nataka kuleta kidogo mawazo ya watu kwa sababu watu hawazuii kuwaza na kuhoji ama na kuuliza maswali, na watu wengine wakawa wana wasiwasi kuwa je, isije ikawa ni mpango labda wa mataifa ya magharibi kuleta watu ambao wanajidai ni wahamiaji haramu huku, lakini wakapokelewa huku, kumbe wale watu ni wapelelezi ambao wametumwa kuipeleleza hii Afrika Mashariki na resources zilizoko, ili waangalie ni namna gani tena baadaye ya kuja ku nini, yani kuja kupata hizi rasilimali kwa vyovyote vile iwavyo. Na ndio hii sasa. Je, hilo wewe unaweza ukalizungumziaje? Wewe umezungumzia kwenye upande wa kibiashara, lakini je, hilo au mawazo ya watu hayo unaweza ukayazungumzia namna gani katika kuwaza hivyo?
Kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Ndio.
Kwenye msako wa nyani ngedere huwa mara nyingi huwa haponi.
Mhm.
Za Mwakilembe ni kwamba lazima hivyo vitu viwepo.
Sawa.
Huu ni ulimwengu wa intelijensia.
Mm.
Ulimwengu wa intelijensia. Lazima hivyo vitu viwepo.
Mhm.
Umeelewa? Wako watu wanasema wale ni magaidi. Wako watu kwamba nani wanataka kutengeneza nchi ambayo yani kwamba ni magaidi wa kuja Afrika Mashariki. Mipango yote inawezekana. Lakini hayo yote Mwakilembe, wapelelezi mpaka waanze kuipeleleza nchi yako. Waanze kuipeleleza nchi yako.
Mm.
Wewe upelelezi wako uko wapi?
Mhm.
Kwamba wanakuja hawa sasa ni wapelelezi, wanakuja hawa watakuwa ni magaidi hawa, wanakuja hawa wanakuwaje magaidi? Wewe maana wewe huna jeshi kama nchi.
Mm.
Maana wewe huna intelijensia kama nchi. Unapoona nchi inalalamika hivyo, Rwanda hivi na hivi, Rwanda mwacheni afanye anavyotaka kufanya, yeye anajua anachokifanya. Kwa sababu Rwanda hamna mtu anayesaidia Rwanda.
Mhm.
Sawa? Wale wanajipigania yenyewe huko huko, awe ni kibaraka asiwe ni kibaraka, lakini wao wanaangalia maslahi yao binafsi. Mwakilembe, yote yanawezekana isipokuwa mataifa ya Afrika yawe makini, waache lawama. Tutalalamika mpaka lini Mwakilembe? Tutalaumu mpaka lini? Oh, majasusi wapelelezi, kapeleleze na wewe. Kwani nyama wapelelezi?
Naam, na katika hilo ulilosema mtalalamika mpaka lini?
Umeona?
Tuseme samahani kidogo kwa ndugu zetu wa Kongomani, maana sasa sisi ni wachambuzi na tunaenda pande zote huku na huku tunaangalia. Kwa ndugu zetu wa Kongomani watatusamehe kwa sababu Kongo ndo hiyo naiona imekuwa ikilalamika sana kuhusiana na Rwanda. Umeona? Na sasa unakaa unajiuliza kwani wao viongozi wa Kongo hawana ya kufanya kuwafanyia raia wao? Maana hata ukilalamika sawa, wakitokea watu nyinyi mnailaumu nini? Mnailaumu Rwanda, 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 Kagame, Kagame, Kagame. Jamani ni sisi hivi na hivi, mambo yamekuwa hivi na hivi. Okay, mimi nasema ni sawa, lakini sasa Bwana Mwandagasi anajaribu kufikiria jambo moja, kwa sababu nikimwangalia Paul Kagame kiukweli, kwa jamii yake mwamba ni mzalendo. Yaani kwa jamii yake, hicho ulichokuwa unakiongea hapo, jamaa ni mzalendo. Sasa swali linakuwa uzalendo wa ndugu yetu yule wa Kongo, yeye uko wapi ili awapiganie watu wake?
Mwakilembe, tulishashauri na tumeshashauri na tunaendelea kushauri.
Mhm.
Wakongomani wasipotusikia, wasipoelewa, basi ila walishaambiwa.
Eh.
Tumeendelea kuwaambia.
Mhm.
Sawa? Kwamba cha kwanza Wakongomani wanatakiwa wamalize changamoto zao kwanza ndani ya Kongo kabla hawajaweza kulaumu mtu mwingine.
Ndio.
Sawa? Wakongomani waanze na swala zima la uongozi kwanza.
Mhm. Mhm.
Wakongomani swala zima la rushwa kwanza.
Mm.
Elimu ya utambuzi na ukombozi wa kifikra. Wakongomani wanatakiwa wasimame wenyewe pasipo kutegemea mtu mwingine katika kutatua changamoto zao kwanza.
Mm.
Utamlaumu Rwanda, Rwanda ni nchi nyingine pia.
Mhm.
Rwanda pia kuna watu pia wengi tu.
Mm.
Sawa? Wakongomani waache kutegemea misaada kutoka nje. Kongo wameshaiuza. Kongo imeshauza yote. Wakongomani waache mambo yao ya ndani kuamuliwa na Ufaransa.
Mm.
Mambo yao ya ndani kuamuliwa na Ubelgiji. Wakongomani kwanza wanyooke, wanyooshane wao kwa wao, katiba, sheria zao, watambuane wao kwa wao, waanze moja, wasafishe nchi yao kwanza kabla hawajaanza kulaumu watu wengine.
Mm.
Maana Kongo kama Kongo imegawanyika, Rwanda haijagawanyika.
Ndio. Mm. Rwanda ni moja.
Sawa, Rwanda ni moja, Kongo imegawanyika. Kongo mpaka lini? Kongo mpaka lini? Viongozi wengi wa Kongo ni wezi, wa rushwa, wanakula hela sana, hawaangalii Kongo. Kongo ni kubwa, lakini umetelekeza. Rais wa Kongo ni kibaraka yule, ni puppet. Anatakiwa rais wa Kongo, Rwanda, Kagame anapigania watu wake. Kama mtu anaweza akavuka mpaka, akaenda anaingia mpaka Kongo, anakuambia anapigania watu wa
Eh. Watu wake.
anakuambia, yaani anakuambia hivi, yeye anapigania watu wa
Alafu kinachonishangaza kidogo hapo Mr. Mwandagasia, yaani angalia ile jamii ya Watutsi wanaoishi kule Kongo. Sawa, Kagame amekuwa akilaumiwa kuwa anawasapoti M23.
Lakini Kagame huyu huyu unakumbuka aliwahi kuongea akasema, hebu jiulizeni kwa nini M23 wako pale, mbona hamfuatilii historia? Ni kwa sababu ya jamii ya Kitutsi inayoishi pale. Sasa nikaanza kushangaa kama huyu mtu kwa jamii ile anaweza akapigania mpaka watu walioko nje ya, lakini anajua hawa ni jamii yangu. Swali na kuuliza wewe Mwandagase, wewe Mkongomani, ndugu yangu wewe, huyu kiongozi wenu yeye yuko wapi kupigania watu wake?
Yes.
Lakini
Hayupo atakuwa wapi? Hayupo atakuwa wapi?
ah.
Hayupo. Yeye amenenepa tu.
Ah.
Ndio maana mimi huwa tunamlaumu pia Joseph Kabila kwa maana alishiriki kuharibu hilo, lakini alikuja akasema kwamba huyu Felix ndio anayegawa nchi ni Felix.
Mm. Mhm. Eh.
Umeona? Lakini Mwakilembe, ifahamike ya kwamba inapokuja kila mtu awe mzalendo katika nchi yake.
Mhm. Mhm.
Kila mtu awe mzalendo katika nchi yake. Kongo warekebishe tofauti zao za ndani kwanza, wao kwa wao waelewane.
Eh. Eh.
Kwa nini Kongo kila siku? Kwa nini Kongo miaka yote mpaka leo? Shida sio Kagame, shida ni uongozi wa Kongo, ndio tunaanzia hapo.
Mhm.
Shida sio nini Kongo haijanyooka. Kagame anapigania kile ambacho ni cha kwake, ndio tunamlaumu wakati mwingine tunamlaumu, ndio lazima tumlaumu.
Mm.
Lakini linakuja swala la uzalendo, anapigania nchi yake. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu liseme wazi kabisa kwamba viongozi wasimame katika ya kwao, viongozi wasimamie watu wao, viongozi warekebishe njia zao, waache maslahi yao binafsi, watumikie wananchi wao.
Mhm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo Kongo haijaharibiwa na Felix, Kongo imeharibiwa na viongozi waliopita wote isipokuwa mmoja tu, Patrice Emile Lumumba.
Mhm.
Sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Wakongomani uvivu, starehe, wizi, rushwa na nini, nchi wameisahau. Sio, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, Paul Kagame kupokea wahamiaji hao kutoka Marekani, ndio tunafahamu kwamba umo umo wanakuwa na majasusi, umo umo wanakuwa na majambazi, umo umo hatuwezi kujua Marekani anaita watu wa aina gani huku. Lakini ifahamike ya kwamba lazima kila nchi iweze kusimama katika nafasi yake ili kuepuka lawama ama kuepuka malumbano yasiyokuwa na hatia. Kwa hiyo Mwakilembe, katika hilo tumpongeze Paul Kagame kama atafanikiwa, lakini mwisho wa siku naye anafanya biashara katika nchi yake, sababu huwezi kumlaumu katika hilo.
Mm.
Sisi hatuishi Rwanda, sio, umeelewa?
Yes. Yes.
Kwani kuna mambo mangapi yanafanyika Tanzania, wao watulaumu sisi? Kwa hatuwezi kumlaumu Paul Kagame, ni maisha ambayo ameyachagua, ndio njia ambayo ameichagua kwamba lazima atumie kila mbinu kuhakikisha kwamba Rwanda inasonga mbele.
Mm.
Rwanda ikisonga mbele, ni Afrika inasonga mbele, japo kitu ambacho sisi tunakuwa tukikemea kwamba Waafrika kwa Afrika tusiuane, Waafrika kwa Afrika tupendane, basi tusichukiane.
Yes. Tusichukiane.
Hicho ndio jambo la msingi.
Mm.
Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.